Zaidi sana kutupa kibali cha kuingia katika nyumba yake. Leo ni siku ya kwanza baada ya Pasaka, na tuanze ibada hii katika jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Tutasoma Zaburi ya 115. Tutasoma kwa kupokezana mstari wa kwanza hadi ule wa 11. E Bwana, kutukuza usitutukuze sisi, bali ulitukuze jina lako kwa ajili ya fadhili zako, kwa ajili ya uaminifu wako.
Kwa nini mataifa kusema yuko wapi Mungu wao?
Lakini Mungu wetu yuko mbinguni, alitakalo lote amelitenda.
Sanamu zao ni fedha na dhahabu, kazi ya mikono ya wanadamu.
Zina vinywa lakini hazisemi, zina macho lakini hazioni,
Zina masikio lakini hazisikii, zina pua lakini hazisikii harufu.
mikono lakini hazishiki, miguu lakini haziendi, wala hazitoi sauti kwa koo zake.
Wazifanyao kila mmoja anayezitumainia.
Enyi Israeli, mtumainini Bwana, yeye ni msaada wao na ngao yao.
Enyi mlango wa Haruni, tumainini Bwana, yeye ni msaada wao na ngao yao.
Enyi
Wamchao Bwana, tumainini Bwana, yeye ni msaada wao na ngao yao. Amen.
Washirika, kaeni. Tutamtukuza Mungu tukiimba wimbo wa 135. Mungu wa neema, umetupa akili ili tukujue wewe, mioyo ili tukupende wewe, na sauti ili tuimbe sifa zako. Twaomba tujaze na Roho Mtakatifu wako ili tuweze kuadhimisha utukufu wako na kukuabudu katika roho na kweli, kwa Yesu Kristo Bwana na Mwokozi wetu. Amen. Kurasa wa 250 kwa 332. Bwana Mungu wetu yuko hapa, yupo pamoja nasi. Tumsujudie, tumche, tumsikie jinsi anavyotufundisha katika neno lake akisema, mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote na kwa roho yako yote na kwa akili zako zote na kwa nguvu zako zote, na mpende jirani yako kama nafsi yako. Msaada wetu ni katika jina la Bwana. Wapendwa katika Bwana, fungueni mioyo yenu, tumuungamie Mungu dhambi zetu. Ungamo lile la kwanza. Mungu
Mwenyezi yote, Baba wa rehema, mimi niliye maskini na dhaifu na kuzaliwa katika hali ya dhambi, naungama mbele zako dhambi zangu zote nilizofanya kwa kuwaza, kwa kunena, kwa kutenda, nikastahili yako hapa duniani na hata mbinguni. Lakini Ee Bwana, unisamehe dhambi zangu zote, unipe nguvu ya Roho Mtakatifu wako.
Nishike maisha yako. Amen. Kiti chako cha rehema Ungamo hili likiwa ni la kweli na tukitaka kwa moyo wote msamaha wa dhambi kwa ajili ya Yesu Kristo, basi kwa nguvu ya neno lake na kwa agizo la Bwana wetu Yesu Kristo ninatangaza ya kuwa Mungu kwa neema yake ametusamehe dhambi zetu zote. Katika jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Mungu amen. Tukiendelea kuzishangilia huruma za Bwana katika maisha yetu, tutaimba Zaburi na Antifon ukurasa wa 288 kwa 389. Haleluya, Bwana amefufuka, haleluya. Sauti ya furaha na wokovu iwe miongoni mwa wenye haki.
Mwanao kutoka kwa wafu. Tunakusihi utujalie kwa rehema zako sisi tuliozaliwa mara ya pili kuenenda katika maisha mapya kwa yeye Yesu Kristo mwana wako na Bwana wetu. Amen. Washarika, naomba mkae. Nakaribisha kwa
Sasa ndugu, amkeni, tuifanye kazi, tuwatafute kondoo ili waje kundini. Sasa ndugu, kazi yatugoja, tuifanye, tuwatafute kondoo ili waje kundini. Sasa ndugu, kazi yatungoja, tuifanye, tuwatafute kondoo ili waje kundini. Kwa kujitoa Mwokozi wetu, kayaondoa maovu yetu. Tumshuhudie, tumshangilie, haleluya. Kristo pekee yeye ni njia, tumtegemee, tutaingia mwisho mbinguni. Tumshuhudie, tumshangilie, haleluya.
Maadhimisho matatu kwa akina mama. Barikiwe na Bwana. Amani. Somo letu la pili ni kutoka Injili kama ilivyoandikwa na Yohana Mtakatifu mlango ule wa 20. Tutasoma mistari miwili ya mwisho, mstari wa 30 hadi ule wa 31. Mtakatifu mlango wa 20 mstari wa 30 hadi ule wa 31. Basi kuna ishara nyingine nyingi alizozifanya Yesu mbele ya wanafunzi wake zisizoandikwa katika kitabu hiki. Lakini hizi zimeandikwa ili mpate kuamini ya kwamba Yesu ndiye Kristo mwana wa Mungu, na kwa kuamini muwe na uzima kwa jina lake. Amen.
Amen.
Hili ndio neno la Mungu.
Tumshukuru Mungu.
Tukiwa tumesimama hivyo mbele ya uso wa Mungu, tukiri imani yetu inayotuunganisha na Wakristo wote ulimwenguni, imani ya mitume. Namwamini Mungu Baba Mwenyezi, Muumba wa mbingu na nchi. Namwamini Yesu Kristo, mwana wake wa pekee, Bwana wetu, aliyechukuliwa mimba kwa uwezo wa Roho Mtakatifu, akazaliwa na Bikira Mariamu, akateswa zamani za Pontio Pilato, akasulubiwa, akafa, akazikwa, akashuka kuzimu, siku ya tatu akapaa mbinguni, ameketi mkono wa kuume wa Mungu Baba Mwenyezi. Kutoka huko atakuja kwa hukumu walio hai na wafu. Namwamini Roho Mtakatifu, kanisa takatifu la Kikristo lililo moja tu, ushirika wa watakatifu, ondoleo la dhambi, ufufuko kwa mwili na uzima wa milele. Amen. Washarika kaeni, nakaribisha tangazeni.
Kibali chako Mungu amekiandaa, yakupasa ujipe moyo kwa yale unayopitia. Ndugu, usikate tamaa, watesi wako wanakushangilia. Tulia kwa Bwana Yesu, yeye anakuwazia mema, kukupa kibali chako.
Kibali cha neema ituwezeshayo kuiona siku ya leo, si kwa akili wala kwa nguvu zetu sisi wenyewe. Hata kuiona leo ni neema. Nyenyekea kwa Bwana Yesu, amebeba majibu yako, akupe kibali chako. Hata Yusufu aliuzwa na ndugu zake Misri, wakijua wamemnyang'anya kibali chake alichopata Yusufu katika nchi yote ya Misri, kuinuliwa toka gerezani. Neema ya Mungu ilikuwa kwa Yusufu kutoka kifungoni kuwa waziri mkuu. Alichopata Yusufu katika nchi yote ya Misri, kuinuliwa toka gerezani. Neema ya Mungu ilikuwa kwa Yusufu kutoka kifungoni kuwa waziri mkuu. Yusufu akavikwa pete mkononi mwake, wakamvika mavazi ya kitani nzuri na mkufu wa dhahabu shingoni mwake, na watu wakapiga kelele mbele yake kwa magoti, watu wakapiga kelele mbele yake kwa magoti.
Bwana Yesu asifiwe. Tusikilize matangazo ya usharika KKKT Dayosisi ya Kaskazini, usharika wa Moshi mjini. Matangazo ya usharika siku ya Bwana ya kwanza baada ya Pasaka tarehe 24 mwezi wa 4 2022. Lakini Mungu wetu yuko mbinguni, alitakalo lote amelitenda. Zaburi ya 115 mstari wa 3. Karibuni Wakristo wote mliofika kumwabudu Mungu leo. Bwana abariki kuingia na kutoka kwetu. Tangazo la kwanza. Leo wapo Wakristo wanaomshukuru Mungu kwa mambo mengi waliotendewa katika ibada ya saa 1 na saa 4 kanisa kuu.
Tunapojiandaa sasa kusikiliza ujumbe wa neno la Mungu, tutaimba wimbo wa 227.
Tunapolisikia neno lake, neno ambalo tumeandaliwa siku ya leo ni kutoka katika kitabu cha pili cha Samueli mlango ule wa 12. Kulingana na kalenda yetu tunasoma mstari wa kwanza hadi ule wa 10, lakini mimi ningependa tumalizie ule mstari wa 12. Samueli wa pili 12:1 hadi 12. Nasoma kwa msaada wa Bwana. Ndipo Bwana akamtuma Nathani aende kwa Daudi, naye akamwendea akamwambia, palikuwa na watu wawili katika mji mmoja, mmoja wao alikuwa ni tajiri, wa pili maskini. Yule tajiri alikuwa na kondoo na ng'ombe wengi sana, bali yule maskini hakuwa na kitu, ila mwanakondoo mmoja mdogo ambaye amemnunua na kumlea, naye akakuwa pamoja naye na pamoja na wanawe, kula sehemu ya posho lake na kukinywea kikombe chake na kulala kifuani mwake, akawa kwake kama binti. Hata msafiri mmoja akamfikiria yule mtajiri, naye akaacha kutoa mmoja wa kondoo zake mwenyewe au mmoja wa ng'ombe zake mwenyewe ili kumwandalia yule msafiri aliyemfikiria, bali alimnyang'anya yule maskini mwanakondoo wake, akamwandalia yule mtu aliyemfikiria. Ndipo hasira ya Daudi kawaka sana juu ya mtu yule, akamwambia Nathani, aishivyo Bwana, mtu huyo alitenda jambo hili, hakika yake astahili kufa, naye atamrudishia yule mwanakondoo mara 4, kwa sababu ametenda neno hili na kwa sababu hakuwa na huruma. Basi Nathani akamwambia Daudi, wewe ndiye mtu huyo. Bwana Mungu wa Israeli asema hivi, nalikutia mafuta uwe mfalme juu ya Israeli, nikakuokoa na mkono wa Sauli, nami nikakupa nyumba ya bwana wako na wake za bwana wako kifuani mwako, nikakupa nyumba ya Israeli na ya Yuda. Na kama hayo angalikuwa machache, ningalikuongezea mambo kadha wa kadha. Kwa nini umelidharau neno la Bwana na kufanya yaliyo mabaya machoni pake? Umempiga Uria Mhiti kwa upanga, nawe umemtoa mke wake awe mke wako, nawe umemuua huyo kwa upanga wa wana wa Amoni. Basi sasa upanga utaondoka nyumbani mwako, kwa sababu umenidharau ukamtoa mkewe Uria Mhiti kuwa mke wako. Bwana asema hivi, angalia, nitakuondokeshea uovu katika nyumba yako, nami nitawatoa wake zako mbele ya macho yako na kumpa jirani yako, naye atalala na wake zako mbele ya jua hili. Maana wewe ulifanya jambo lile kwa siri, bali mimi nitalifanya jambo hili mbele ya Israeli wote na mbele ya jua. Tuombe.
Ni wewe wa kuabudiwa, ni wewe, ni wewe wa kuabudiwa, ni wewe wa kupewa sifa na utukufu na heshima, ni wewe mwenye nguvu na uweza, ni wewe wa kupewa sifa na utukufu na heshima, ni wewe mwenye nguvu.
Tukuabudu katika roho na kweli. Tumekuja katika nyumba yako ili tulete mizigo yetu Bwana, utupumzishe, upewe sifa na tukuzo madhabahuni pako. Mungu, watoto wako wa kike na wa kiume tumesimama hapa, tumefungua mioyo yetu, tumefungua masikio yetu ili utuhubirie kupitia neno lako. Mungu, nakuomba watu waliokuja hapa kanisani wasitoke bure Bwana, useme nao mfalme wa amani. Na mimi nimesimama mahali hapa nifanye kama chombo chako, nikanene yaliyo yako, nikakuinue ukaonekane. Ni katika jina la Yesu aliye Bwana na Mwokozi wa maisha yetu tunaomba na kushukuru, amen. Naomba tukae. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Leo tunatafakari kichwa kinachosema Yesu Kristo ajifunua kwetu. Jumapili tulikuwa tunasherehekea kufufuka kwa Bwana wetu Yesu Kristo. Sasa leo tunakumbuka jinsi alivyojifunua kwa wanafunzi wake, lakini jinsi atakavyojifunua kwetu pia kupitia neno lake. Bwana Yesu asifiwe. Je, Bwana Yesu amejifunua kwako? Una amani? Una amani? Bwana Yesu asifiwe. Wapendwa watu wa Mungu, tumesikia habari za Daudi. Ni moja ya mfano ambao Mungu alijifunua kwake, akamweleza mambo yake. Kama tunavyofahamu, wale ambao ni wasomaji wa Biblia tunamfahamu Mfalme Daudi ambaye ni mfalme Mungu alimpenda sana. Lakini kama mwanadamu alianguka dhambini, na dhambi aliyoifanya ni kutamani mke wa Uria. Na tunaambiwa walipokuwa wako vitani, Daudi hakwenda. Akamwona mke wa Uria, akamtamani, akamleta nyumbani kwake. Na baada ya kumleta nyumbani kwake akapata mimba. Alipojua kwamba na mimba, akatafuta namna ya kuficha huo uovu. Na kitu cha kwanza alichokifanya, ilibidi amwite Uria kutoka vitani amlete nyumbani kwake. Lakini Uria akakataa, kwa sababu ilikuwa si jambo jema kukaa nyumbani kwako wakati jeshi la Bwana liko vitani. Lakini hiyo haikutosha, akamlewesha kwa mvinyo ili angalau kileo anaweza kupotelea pale nyumbani kwake. Lakini haikuwezekana, akaendelea kuficha dhambi na akaamua sasa kumuua huyu Uria ili afiche uovu wake. Akamweka katika vita mbele, alafu akauawa kwa upanga. Haikumtosha Daudi, akamchukua mke wa Uria akamfanya mke wake. Sasa somo letu linaanza pale ambapo Nathan anaenda kumweleza ujumbe uliotoka kwa Bwana. Na jambo tunaloliona hapa ni kwamba pamoja na kwamba sisi ni wenye dhambi, upendo wa Mungu humsukuma Mungu mwenyewe kila wakati kututafuta sisi wenye dhambi. Bwana Yesu asifiwe sana. Baada ya Daudi kugundua kwamba ameanguka dhambini kama nilivyosema, akafikiri amefaulu kumficha Bwana. Sasa Mungu kwa upendo wake, kwa rehema zake kuu, akamtuma huyu Nathan kumweleza dhambi yake. Nathan alipomwendea Daudi alitumia lugha hii ya picha ambayo tumeisoma hivi punde. Sina haja ya kurudia, kwamba kondoo wa Uria alichukuliwa, alikuwa maskini, akachukuliwa na Daudi aliyekuwa na kondoo wengi na ng'ombe wengi, akachinjia msafiri. Sasa huu kutuma kwa Nathani kwa Daudi si jambo dogo. Hebu piga picha, mchungaji amefanya dhambi na wewe mwenyewe unatakiwa kuja kuniambia. Mimi ni mtu mdogo sana. Piga picha, askofu ametenda dhambi. Je, utasubutu kwenda kumwambia? Nasema nitaanzia wapi, si ndio? Nenda juu kidogo, rais ametenda dhambi, umetumwa na Mungu kwenda kumwambia, utaenda? Ni wangapi wanaenda? Sema nimpigie Dr. Njau, yeye amesema ataenda. Bwana Yesu asifiwe. Yeye amesema yeye ataenda. Si jambo rahisi. Si jambo rahisi. Lakini ukitumwa na Mungu huwa anakupa nyenzo. Bwana Yesu asifiwe. Ataweka maneno yake kinywani mwako kama alivyoweka maneno yake kinywani mwa Nathan, akasema kwa uhuru. Daudi Wapendwa watu wa Mungu, ninapomtafakari Nathan, huyu alikuwa jasiri sana. Alikuwa jasiri sana. Mara nyingi tukituma, sitaki kuvunja uhusiano wangu na nani? Na fulani, unaogopa. Lakini mahali pengine unasema hainihusu, atajua mwenyewe. Ni mara ngapi unaona watu wanapotea, badala ya kumwambia utaenda kuifanya habari ya mjini, badala ya kumwendea unaifanya habari ya mjini. Unajua mchungaji yuko hivi na hivi, nikwambie. Zamani na wakina mama walikuwa tuna tabia hiyo, sijui kama wababa wameingia. Mungu atusaidie, Mungu atusaidie wapendwa. Lakini nawapongeza wakina Nathan kama Dr. Njau alivyonyosha mkono. Naomba tuwe na ujasiri wa kutoa maonyo, kupeleka ujumbe kwa watu ili wasiweze kuangamia. Kama hutafanya hivyo, leo tutatumia Biblia sana. Naomba uchukue Biblia yako tusome kitabu cha Nabii Ezekiel mlango ule wa 3. Kitabu cha Nabii Ezekiel mlango wa 3, tuone pale ambapo tutanyamaza mambo yanakuwaje. Nimwambiapo mtu mbaya, hakika utakufa. Wewe usimpe maonyo, wala husemi na huyo mtu mbaya ili kumuonya, kusudi aache njia yake mbaya na kujiokoa roho yake. Mtu yule mbaya atakufa katika uovu wake, lakini damu yake nitaitaka mkononi mwako. Lakini ukimuonya mtu mbaya, wala yeye hauchi ubaya wake wala njia yake mbaya, atakufa katika uovu wake, bali wewe umejiokoa roho yako. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo siku ya leo Mungu anasema na wewe usinyamaze, hata kama itakugharimu. Najua hapa kuna kina Nathani wengi. Bwana Yesu asifiwe. Usikate tamaa, wewe sema tu, maana umesema ukweli wa Mungu. Wapendwa watu wa Mungu, jambo lingine nililoliona ni kwamba mara nyingi mchungaji anaposimama katika mibara akatamka baraka, unapokea, si ndio? Pokea gari, tunapokea. Pokea nyumba, unapokea. Pokea pesa, unapokea. Lakini inapokuja upande wa maonyo, watu najiondoa. Kweli si kweli? Unatafakari, unaangalia lile ni nani, ni la Mlai lile, sio la kwangu. Hili ni la Dr. Njau hili sio la kwangu. Hili ni ya fulani, hili ni la mchungaji. Lakini wewe kama neno linaongea na wewe si rahisi. Mara nyingi mwanadamu hataki kuambiwa ukweli. Sasa Mungu anasema nawe siku ya leo. Neno la Mungu linapohubiriwa, hebu jaribu kujiangalia kwenye kioo. Wakina mama mpo? Wakina mama mpo? Haleluya. Leo tumejiangalia kwenye kioo. Ila na kina mama sasa hivi mnajiangalia kwenye kioo, si ndio? Huwezi kutoka hujaangalia nywele zimekaa kaaje. Unapojiangalia kwenye kioo unajiona wewe. Amen. Unajiona wewe, unaona uchafu uko wapi. Kama hujachana vizuri unarekebisha kidogo. Kama hujaweka hii unaongezea kidogo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa siku ya leo neno linapohubiriwa, wapendwa, tujiangalie kwenye kioo. Tuache kuangalia dirishani. Mara nyingi ukiangalia dirishani unaona dhambi za watu wengine, huyu huyu huyu, lakini ukijiangalia kwenye kioo utajiona wewe. Kwa neno la Mungu likusaidie siku ya leo. Na kitu kingine nilichokiona ni kwamba huyu Daudi ukimwangalia alikuwa amebarikiwa sana na kila kitu. Wake wengi, sijui ni wake 7, alikuwa na ng'ombe, alikuwa na mifugo, alikuwa na watumishi, lakini roho ya kutokutosheka kama mwanadamu ilikuwa kwa Daudi. Je, wewe umetosheka? Au bado unataka? Bado unataka. Ndio hali ya mwanadamu. Mwanadamu kila wakati anataka kujilimbikizia, iwe kwa njia halali au isiyo halali. Ndiyo kawaida ya mwanadamu. Lakini wapendwa, tunaona jinsi ambavyo tunapofanya dhambi tukajilimbikizia kwa njia isiyo halali, huwa dhambi moja isiyotubiwa inazaa dhambi nyingine. Kweli si kweli? Ukifanya dhambi moja ukaona hawajakuona, unasema ngoja nifiche, unafanya nyingine, kama Daudi alivyofanya. Alianza na tamaa. Tamaa ilipokuja akatenda. Alipotenda akaona, Mbona nitajulikana? Akaanza kuficha kama mlivyosikia. Ndivyo na sisi tulivyo. Mara nyingi dhambi tukiificha, kama kuna dhambi uliyoificha, ujue kwamba dhambi uliyoificha itazaa dhambi nyingine. Na katika Mithali 28 mstari wa 13 tutasoma wote. Neno la Mungu linasemaje? Afichaye dhambi zake hatafanikiwa,
bali yeye aziungamaye
Afichaye dhambi zake afichaye dhambi zake ha. Kumbe kuna mafanikio tunayakosa kwa sababu tu tumeficha dhambi. Na mara nyingi unaanza kusema, oh, unajua kuna laana iko kwenye familia, yaani na wananifuatilia sana, maadui ni wengi, ndio maana sifanikiwi, ndio maana sisogei mbele. Kuna mkono wa mtu kila wakati ninapotaka kuinuka. Kumbe kuna dhambi uliyoificha. Na neno la Mungu linasema afichaye dhambi zake hatafanikiwa, lakini akiziungama atafanyaje? Atapata rehema. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Kumbuka dhambi hii isiyotubiwa inazaa dhambi zingine, lakini na madhara yake. Tumesikia kwenye mwisho wa somo letu kwamba madhara ya dhambi yalimshika hata Daudi, pamoja na kusamehewa, lakini tumeambiwa wake zake watachukuliwa na majirani, Lakini upanga utakuwa kwenye nyumba yake, na hilo kilitimia. Ukipata nafasi utasoma wewe mwenyewe, na tunajua hata yule mtoto aliyezaa na yule mwanamke alikufa. Kwa hiyo ndio madhara ya dhambi. Kwa Mungu atusaidie, kwa sababu wapendwa, pamoja na hayo yote tunaye Mungu anayetupenda. Amen. Hata kama tumefanya dhambi kiasi gani, tumeficha kwa kiasi gani, tunapotubu na kurejea kwa Mungu, huwa ni Mungu mwenye upendo na mwenye rehema. Naomba tusome Maombolezo 3:22 na 23. Kama umepata, naomba tusome wote. Ni huruma za Bwana kwamba hatuangamii, kwa kuwa rehema zake hazikomi, ni mpya kila siku asubuhi, uaminifu wako ni mikuu. Mungu hafananishwi na kitu chochote. Kila wakati anatutafuta, rehema zake ni nyingi mno. Ndiyo maana ukisoma ile Zaburi ya 130 inasema Mungu angehesabu maovu au makosa yetu, ni nani angesimama? Hakuna ambaye angesimama. Mchungaji asingesimama, hata wewe usingesimama. Lakini kwa upendo na huruma za Bwana tunasimamishwa na rehema zake. Ndiyo maana sasa siku ya leo tunaitwa kukiri dhambi zetu, tunaitwa kutubu, kwa sababu toba ya kweli huleta neema na msamaha. Bwana Yesu asifiwe. Daudi alipotambua kwamba yeye ni mwenye dhambi, aliyenyekea, akatubu, akatunga ile Zaburi ya 51. Ukipata nafasi usome ile Zaburi, ni toba tupu ya mfalme Daudi. Lakini wapendwa, baada ya kutubu, Mungu aligairi yale mabaya, hakumuua, alisema hakika hata kufa. Kwa hiyo wapendwa, inawezekana hata sisi katika maisha yetu Mungu ameshahubiri sana. Mchungaji kila wakati, kila Jumapili anasimama na hubiri. Kwenye jumuiya tuna nyumba kwa nyumba. Wazee wa usharika wameshakuja kwako mara nyingi. Inawezekana pia mke wako amekuonya siku nyingi, mume wako amekuonya siku nyingi, watoto wamekuonya, wazazi wamekuonya wewe mtoto, wakina Nathan wamekuja muda mrefu kila wakati. Lakini je, wanapokuja kwako unapokea kama Daudi au unaziba masikio? Mungu atusaidie. Mungu atusaidie wapendwa. Mungu atusaidie wapendwa. Huwa kawaida mtu akikwambia dhambi zako, madhaifu yako, si rahisi kukubali. Kweli si kweli? Wengi wetu tunalipuka. Kulipuka mnajua kama gesi, jiko la gesi. Yaani kama unacheka tayari unabadilika. Ni hali ya wanadamu. Wengine tunakasirika. Unatamani huyo mtu aliyekuja kukwambia ukweli umfanye kitu chochote unachoweza. Kweli si kweli? Na wengi tumeathiriwa na hivyo. Niliwahi kumwambia mtu dhambi zake, kwa kweli alinichanganya na hao wanaosema. Nikasema Mungu wangu, nitarudia tena. Inawezekana kuna wengi kama mimi. Lakini leo Usiogope. Bwana Yesu asifiwe. Na katika saikolojia kuelezwa mambo ni kitu cha kawaida na kukataa ni kitu cha kawaida, kwa sababu kuna mwanasaikolojia mmoja ambaye aliungana na mwenzake wakagundua kitu kinachoitwa dirisha la Johari au Johari window. Kama una Google kwa muda wako. Akasema kwamba mtu ana madirisha manne. Dirisha la kwanza ni dirisha ambayo inaitwa, liko kwa Kiingereza lakini naamini tutaelewa, nitajaribu kulieleza kwa Kiswahili. Akaliita public area. Maana yake ni vitu ambavyo unavifahamu wewe, lakini na wengine wanavifahamu. Wanajua mimi ni mwimbaji na wewe unajua ni mwimbaji. Lakini dirisha la pili linaitwa hidden area. Maana yake kuna vitu vilivyofichwa. Hivyo vitu vilivyofichwa hamna mwanadamu yeyote anayevijua isipokuwa wewe tu. Hata wewe leo kuna kitu, kuna siri yako, si ndio? Kuna siri yako ambayo mume wako hajui, mtoto wako hajui, rafiki yako hajui, yoyote hajui, wewe unajua. Umeificha. Umeificha ni siri yako. Sasa iko kwa mahali ambapo pamejificha. Lakini dirisha la tatu cha kushangaza panaitwa blind area, ni mahali ambapo ni giza giza. Sasa cha kushangaza, hiyo sehemu ya tatu, wengine wanajua wewe hujui. Unasikia ilivyo? Yaani wengine wanajua wewe ni mchoyo, lakini wewe hujitambui wewe ni mchoyo. Wengine wanajua wewe ni mkali sana, lakini wewe hujitambui wewe ni mkali sana. Wengine wanajua una maneno mengi, yaani ukiongea umalizi. Sijui ni mimi hapa, ukiongea umalizi. Lakini wewe hujigundui. Yaani uko hivyo. Sasa wakikwambia sasa, ukiambiwa huko kuna madhaifu na kuna mazuri. Ukiwaambia madhaifu ambayo uko kwenye mahali palipojificha, sasa ngoma unaanza kusema umenisingizia, unanionea, mimi sio mkali. Ndio maana naweza nikasubutu nikasimama hapa nikasema jamani, ombeni msamaha. Kumbe mimi siombagi msamaha. Unakuta mnaniambia, mchungaji wewe mbona huombagi msamaha? Unaona? Sijui. Iko mahali palipojificha. Sasa ili uweze kupona huwa ni jambo moja. Hebu waambie, hebu nielezeni madhaifu yako kama una msuli huo lakini. Maana ukieleza unaweza kuchukia kila mtu. Kama wewe ni mfanyabiashara, waambie wale mnaofanya nao kazi, hebu andika madhaifu yangu, mnipe ili uyafanyie kazi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa na mimi nasema, hebu mniandikieni madhaifu yangu ili niweze kupona. Bwana Yesu asifiwe sana. Ili niweze kufanyaje? Kupona. Maana mara nyingi mnaeleza mazuri tu, yale mabaya hamniambii. Kama uniambii sitayajua, maana amejificha. Na dirisha la nne ni Mungu mwenyewe anajua. Anasema kuna mahali wanadamu hapajui, hata wewe mwenyewe hujui, lakini Mungu anajua. Bwana Yesu asifiwe. Kwa Mungu anakujua, wewe hujui. Kwa hiyo wapendwa, siku ya leo Mungu atusaidie ili yale madhaifu tukiambiwa na wenzetu, labda ni mke wako, labda ni mtoto wako, labda ni rafiki wa karibu, kubali afanyie kazi ili uweze kubadilika, uwe kama Daudi. Amen. Daudi akasema nimemkosa Bwana. Aliposema nimemkosa Bwana, Mungu akagairi mabaya. Na siku ya leo Mungu anaenda kugairi mabaya ambayo alikuwa amewaza juu yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo toba inatufanya tuwe viumbe vipya. Siku ya leo Yesu Kristo anajifunua kwako na anajifunua kwangu. Anajifunua kwako kwa sababu anataka kukumulika. Anafanya screening ya maisha yako. Sasa tafakari, ni mara ngapi nimeficha dhambi? Ni dhambi gani nimezificha ambazo zimezaa zikazaa kama zile za Daudi? Sijui wewe unajua. Inawezekana ni wizi uliofanya miaka iliyopita. Inawezekana umeendelea kuficha tu, kuficha tu. Inawezekana ni hila unayoifanya mtu yeyote hajui, umeficha tu. Inawezekana ni watoto nje ya ndoa, hujamwambia mtu, umekaa nacho kwenye ndoa, unakufa kisabuni wanasema. Hukusema, hujamwambia. Inawezekana ni mimba Ni kwa muda mrefu ni siri yako, lakini dhambi na kutafuna, unaendelea kutafuta. Inawezekana ni nafasi ya mtu uliifanya uipata kwa hila, sijui. Inawezekana umenyang'anya mjane haki zake, ukachukua shamba lake, ukafikiri wewe unasimamia watoto yatima, kumbe wewe ni faida yako. Wewe unajua ni dhambi gani walificha. Hebu chukua dakika moja, umuombe Mungu akusaidie, umuombe Mungu atume Nathani kwa upya, akueleze yale yaliyojificha, kwa sababu neno la Mungu linasema afichaye dhambi zake hatafanikiwa. Kama unataka kufanikiwa, naomba usimame tuombe.
Bwana Mungu, Bwana Mungu, ninakuja kwako, nifanye kama upendavyo. Bwana Mungu, Bwana Mungu, ninakuja kwako, unifanye kama upendavyo. Nifinyange Yesu, nifinyange, nifinyange, unifanye kama upendavyo. Yesu, nisamehe, unifanye kama upendavyo. Unioshe Yesu, unioshe, unifanye kama upendavyo.
Watoto wako Baba wa rehema, kwa sababu neno lako limekuja kwetu, limetumulika Bwana, linatuonyesha dhambi zetu tunazozifanya kila wakati. Inawezekana kuna dhambi nyingi tumezificha Bwana, lakini Mungu kupitia kinywa cha Nathani na kupitia kinywa cha mtumishi wako umesema nasi kwa upya. Inawezekana wengi wetu tumetamani mali za wengine, tumetamani wake wa wengine, tumetamani waume za wengine, tumetamani mali za wengine, tumetamani nafasi za wengine, tumefanya hila kwa muda mrefu. Tunaomba Mungu tusamehe, utufinyange kwa upya Bwana, kwa sababu toba ndio inaweza kuturudisha. Inawezekana kuna mambo yamefanyika kwenye familia, baba amemficha mama, mama amemficha baba, watoto wameficha wazazi. Mungu, naomba toba kwa ajili yao katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Inawezekana ni mambo yamefanyika kwenye kanisa, yamefichwa kwa muda mrefu Bwana. Umesema nasi kwa watumishi wako. Tunatubu kwa ajili ya wachungaji, tunatubu kwa ajili ya maaskofu, tunatubu kwa ajili ya nchi Bwana. Tunaomba utusamehe kama kuna mambo yamefanyika katika vificho. Mungu tunaomba tubu, utusamehe, usamehe viongozi wetu, usamehe kanisa letu, usamehe dunia, mfalme wa amani. Inawezekana wakati mwingine tumeogopa kwa kwenda kusema ujumbe uliotutuma kwa watu, tumesemea pembeni, hatukuthubutu kusema. Bwana, tunaomba utupe hekima ya kina Nathani, mfalme wa amani, ili dhambi na damu ya mtu huyo tusiitake kwetu Bwana. Tunaomba utuwezeshe, tutie nguvu, lakini Mungu tia nguvu hata wakina Nathani ambao wamejeruhiwa kwa sababu walisema, ambao wamepigwa mawe kwa sababu walisema, ambao wamewekwa gerezani kwa sababu walisema. Bwana, tunaomba watie nguvu, lakini tunatubu hata kwa wengine ambao hawajafika katika ibada hii. Mfalme wa amani, tunatubu, tunaomba ee Mungu tusamehe, kwa sababu tunajua dhambi ambayo haitubiwi inazaa dhambi nyingine, na umetuambia kwamba afichaye dhambi atafanikiwa. Tunaomba mafanikio katika jina la Yesu, kwa sababu tumekuambia yale ambayo tumekuficha kwa muda mrefu. Asante Mungu kwa sababu wewe ni mwaminifu na wa haki. Asante Mungu kwa sababu rehema zako ni kuu kwetu. Asante Mungu kwa sababu unaenda kutusamehe, kwa sababu Mungu unaenda kutufanya viumbe vipya. Umejifunua kwetu siku ya leo, tunakurudishia sifa na shukrani madhabahuni pako. Asante Mungu kwa baba yule, asante Mungu kwa mama yule, asante Mungu kwa msichana yule, asante Mungu kwa kijana yule, asante Mungu kwa mtoto yule, asante Mungu kwa mzee yule, katika jina la Yesu Kristo. Asante Mungu kwa sababu wewe mwenyewe tunapokuendea unasamehe tena unasahau. Mungu, tunataka kutembea sasa katika upya wa maisha. Mungu, okoa kanisa lako, okoa watu wako, okoa ndoa zetu Bwana, okoa watoto wetu, okoa waume zetu, okoa wake zetu, katika Jina la Yesu Kristo. Asante Mungu kwa kutuhudumia. Asante Mungu kwa kusema nasi. Uso wako ukatutangulie sasa tunapoanza maisha mapya. Ni katika jina la Yesu aliye Bwana na Mwokozi wa maisha yetu tunaomba na kushukuru. Amen.
Nifinyange, unifanye kama upendavyo. Niinue Yesu, niinue Yesu, niinue, unifanye kama upendavyo. Nisamehe, nisamehe Yesu, nisamehe. Nifanye kama upendavyo. Unioshe Yesu, unioshe Yesu, unioshe, unifanye kama upendavyo.
Wapendwa watu wa Mungu mliofika katika madhabahu ya Bwana, tumshukuru Mungu kwa matendo makuu aliyowatendea. Naomba tuungane na mwimba Zaburi 130. Neno la Mungu linasema: E Bwana, toka vilindini nimekulilia. Bwana, uisikie sauti yangu. Masikio yako na yasikilize sauti ya dua zangu. Bwana, kama wewe ungehesabu maovu, e Bwana, nani angesimama? Lakini kwako kuna msamaha, ili wewe uogopwe. Nimekungoja Bwana, roho yangu imekungoja, na neno lake nimelitumainia. Nafsi yangu namngoja Bwana kuliko walinzi waingojavyo asubuhi. Naam, walinzi waingojao asubuhi. E Israeli, mtarajie Bwana, maana kwa Bwana kuna fadhili na kwake kuna ukombozi mwingi. Yeye atamkomboa Israeli na maovu yake yote. Amen. Tunakushukuru Baba yetu wa mbinguni, tunalitukuza na kulihimidi jina lako. Tunakushukuru kwa jinsi ambavyo umetembea na watoto wako hawa ambao wamefika katika madhabahu yako. Mungu, wamejawa na shukrani nyingi. Pokea mioyo yao yenye shukrani. Lakini wameshika katika mikono yao shukrani ya sadaka. Naomba Mungu kaikubali, unapoiangalia itafanyike manukato mbele zako, na kila wakati unapoziangalia sadaka hizo Bwana, uzidi kuwabariki kwa wingi. Lakini wengine wamekuja kwa sababu wana kitu cha kukwambia, wana haja na wewe. Mungu, naomba wakutane na kila hitaji la kila mmoja wao. Na sisi tuliobaki kwenye viti tuna shukrani nyingi kwako. Tunaungana nao Bwana tukikushukuru na kukutukuza. Mungu, asante kwa baraka zako za mwilini na za rohoni, na baraka zako zikaambatane nao tangu sasa na hata milele. Amen. Bwana akubariki na kukulinda. Bwana akuangazie nuru za uso wake na kufadhili, na Bwana afunue uso wake akupe amani yake. Baraka hizi nawatakieni katika jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Mwenende kwa amani ya Bwana, mkaendelee kumtumikia Bwana.
Roho Mtakatifu. Tunakuomba pokea matoleo haya tutolewa sasa, na mimi na roho zetu viwe dhabihu iliyo hai ya kupendeza na takatifu machoni pako, kwa Yesu Kristo mwana wako na Bwana wetu. Amen. Nitamshukuru Bwana kwa moyo wangu wote. Nitafurahi na kukushangilia wewe. Tuendelee kuomba. Mwenyezi Mungu Baba wa rehema, umeagiza maombezi yafanyike kwa ajili ya watu wote. Tunakuomba uliongoze kanisa lako takatifu ili lidumu na kukua katika umoja na ushuhuda wake ulimwenguni mote, imani yetu izidi. Tunainua mkuu wetu wa kanisa na mkuu wa Dayosisi ya Kaskazini pamoja na maaskofu wote, wachungaji wote, wazee wa usharika na wote wanaokulitumikia kanisa. Bwana, endelea kutupa msimamo wa kweli, tupe uaminifu, tupe kila wakati kutubu dhambi zetu, tupe umoja katika kanisa lako Bwana, ili kama kuna mahali tukijikagua, kuna mahali kuna njia iletayo majuto, utuwezeshe kutubu na kurejea kwako. Tunaweka mikononi mwako serikali yetu, tukianza na rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania pamoja na wasaidizi wake kuanzia ngazi ya juu mpaka ya chini. Tunakusihi Bwana, wape neema na hekima yako ili waweze kutuongoza katika mema yote. Nchi yetu iwe na amani, nasi tuishi katika amani na kuwa na mafanikio na kubarikiwa katika kazi zetu, tusipatwe na mabaya. Tunaendelea kusogeza watoto wako wa kike na wa kiume ambayo inawezekana kwa muda mrefu Bwana walikuwa na dhambi walioficha kwa muda mrefu, lakini ushukuriwe Mungu uliyefufuka, uliyetufanya tuzaliwe mara ya pili, ambao umesema nasi kupitia neno lako. Tunaomba Mungu uendelee kutukagua, uendelee kutumulika, ili Mungu tuweze kutubu dhambi zetu kwako, ili tuweze kupata furaha ya wokovu Bwana, ufalme wa amani, lakini pia tuweze kufanikiwa. Tunasogeza mbele zako pia wagonjwa ambao wamefika katika ibada hii. Kwa mkono wako wenye nguvu, gusa mmoja baada ya mwingine Bwana. Wengine wanasumbuliwa na kisukari, wengine wanasumbuliwa na presha, wengine wanasumbuliwa na figo, wengine wanasumbuliwa na allergy, wengine wanasumbuliwa na vidonda vya tumbo. Kila mtu jinsi ya Mungu anavyohangaika, naomba kaguse mwili wake na akapate uponyaji katika jina la Yesu. Wengine wanasumbuka kwa ajili ya magonjwa ya kiroho na nafsi. Mungu naomba ukawagange, maana umesema utaturudishia afya na utatuganga majeraha yetu. Mungu kagange mmoja aliyekuja katika ibada hii. Inawezekana amejeruhiwa Bwana katika ndoa yake, amejeruhiwa na majirani, amejeruhiwa na kanisa, amejeruhiwa na wafanyakazi wenzake. Naomba Mungu kamponye. Mungu kaguse jeraha lake la nafsi aweze kuwa mzima. Tunasogeza mbele zako hata wagonjwa ambao tumewaacha manyumbani, wengine wako hospitalini Bwana, kila mgonjwa kwa jina lake, kamguse kila mmoja Bwana, akachukue godoro lake akarudi nyumbani akiwa amepona na kurukaruka. Tunaweka mikononi mwako hata wale waliokuandikia kupitia sanduku hili Mungu. Wewe unasomaye mioyo ya watu, wewe unayetujibu zaidi tunavyovihitaji, mfalme wa amani, ukasome hitaji moja baada ya lingine, ukajibu yale yaliyokuandikia Mungu, na yule aliyetamani kuandika lakini hajasema. Mungu wewe ukasome mioyo yetu, ukatujibu sawasawa na mapenzi yako. Mungu, tunapoahirisha ibada hii sasa na kuomba uso wako katutangulie, utupe amani, endelee kujifunua kwetu, utupe furaha Bwana, utupe upendo wa kweli, ili tuendelee kuishi tukikutumikia kwa furaha, na mwisho utuchukue pale mbinguni ambao Bwana tutaishi na wewe milele, tukishangilia tukifurahia utukufu wako. Ni katika jina la Yesu aliye Bwana na Mwokozi wa maisha yetu tunaomba na kushukuru. Amen. Baba yetu 28:13 hadi 14 nasema, afichaye dhambi zake hatafanikiwa, bali yeye aungamaye na kuziacha atapata rehema. Naomba Mungu atusaidie tusi neema. Neema ya Bwana wetu Yesu Kristo na upendo wa Mungu Baba na ushirika wa Roho Mtakatifu ukae nasi sote sasa na hata milele. Amen. Mwenende kwa amani ya Bwana.